بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ويسن نكاح المرأة الدينة ذات العفاف والأصل الطيب. Baada ya Sheikh hafidhahullah kuelezea jambo hili la ndoa na kuleta aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazohimiza na hadithi za Mtume sallam, pia akaelezea maslahi na faida zinazopatikana kwa jambo hili la kuoa, pia kuelezea hukumu ya kuoa. Sasa anasema kuelekeza mwanamke gani wa kumuoa. Yakulu Sheikh hafidhahullah: wa yusannu nikahu almar'ati ad-dayyina dhati al-afafi wal asli at-tayyib, ni sunna kumuoa mwanamke mwenye dini, dhati al-afaf, mwenye kujichunga na haramu, wal asli at-tayyib, na mwenye asli nzuri. لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع. Mtume anasema mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa ajili ya mali yake, walihasabiha, na kwa ajili ya cheo chake, walijamaliha, na kwa ajili ya uzuri wake, walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Fadhfar bidhati din taribat yadaka, mpate na muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo itapata hasara mikono yako. Fadhfar bidhati din taribat yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo mikono yako itapata hasara. Alhadithu muttafaqun alayhi. Hii ni amri ya Mtume sallam ya kuoa mwanamke mwenye dini. Sheikh Al-Albani rahimahullah asema amri hii ni ya wujub, ni ya wajib kwamba Muislamu aoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo ni kwamba atapata hasara. Waqad warada an-nahyu an nikahi al-mar'ati lighairi diniha, yamekuja makatazo kuoa mwanamke bila ya dini yake, yani kuoa mwanamke kwa ajili ya uzuri au kwa ajili ya cheo chake, imekuja makatazo ya jambo hilo. Qala sallallahu alayhi wasallam: la tankihu an-nisaa lihusnihinna fala'allahu yurdihinna, msiwaoe wanawake kwa ajili ya uzuri wao. La tankihu an-nisaa lihusnihinna, msioe wanawake kwa ajili ya uzuri wao. Fala'allahu yurdihinna, huenda huo uzuri ukawaangamiza wanawake hao. Wala limalihinna, wala msiwaoe wanawake kwa ajili ya mali yao. Fala'allahu yutghihinna, pengine hiyo mali ikamfanya ni dhalim, ikamwangamiza kwa sababu ya dhulma yake. Kwa hiyo mali inaweza ikampoteza mwanamke huyo mwenye mali. Wala limalihinna, msiwaoe kwa mali yao. Fala'allahu yutghihinna, pengine mali yao ikawapoteza wanawake hao. Wankihuhunna liddin, waoweni kwa ajili ya dini. Wankihuhunna liddin, waoweni kwa ajili ya dini. Waqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ikhtiyari al-bikri, Mtume sallam amehimiza mtu kuoa msichana yule ambaye ni bikra hajaolewa. Faqala li Jabir radhiyallahu anhu fahalla bikran tulaibuha wa tulaibuka, ungeoa bikri ambaye unacheza cheza naye na yeye anacheza na wewe. Kwa hiyo Mtume sallam ameamrisha mvulana aoe msichana mwenye dini, kama alivyoamrisha pia msichana akubali mvulana mwenye dini.
Mtume aliposema idha atakum man tarlauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake basi muozesheni. Kwa hiyo pande zote mbili zinatakiwa ziangalie dini. Upande wa mke waangalie mume mwenye dini ndio wamuozeshe binti yao, na upande wa mume waangalie msichana mwenye dini ndio wamuozeshe huyo kijana chao. Watu wasiangalie uzuri, watu wasiangalie mali, waangalie dini. Haya ni maelekezo na ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Mtume anahimiza mtu aoe bikri, msichana ambaye hajaolewa. Walima fi zawaji albikri min alulfati tama, pia kwa sababu katika kumwoa huyo bikr kuna uzoefu uliotimia, wanakuwa na mazoea kamili. Haithu lam yasbiq laha tazawuju biman qad yakunu qalbuha mutaalliqan biha, sababu huyu bikr bado hajatangulia kuolewa na mtu ambaye huenda ukawa moyo wake umehusiana naye na kushikana naye. Bikra ni kwamba bado hajaolewa na mtu yoyote, hajapenda mwanamume yoyote, yule anayemuoa ndio wa kwanza. Fala takunu hajatuha lizauji alakhiri tama, huyo ambaye tayari ametanguliwa kuolewa haiwi haja yake ya mume huyu wa mwisho ni yenye kutimia. Inakuwa mara nyingine anamfikiria yule mume wa kwanza pengine aliyemwacha au kadha au aliyekufa. Kwa hiyo mtu anatakiwa aoe bikra, yule bikra ndio itakuwa ni mume wake wa kwanza. Huyu msichana moyo wake unampenda zaidi huyu wa kwanza kuliko ukioa mke ambaye tayari ameshaolewa. Sijasema kwamba mtu asioe mke ambaye ameachwa, lakini tunasema kwamba Mtume sallam amefundisha kwamba kijana aanze kuoa msichana bikra ambaye hajaolewa, lakini mke wa pili, mke wa tatu, mke wa pili, mke wa tatu, unaweza ukooa huyo mke ambaye tayari amewachwa au mumewe ameshafariki. Wayusannu ikhtiyaru zawjati alwalud, na ni sunna kuchagua mke mwenye kuzaa sana. Mke mwenye kuzaa sana ni sunna kuchagua mke mwenye kuzaa sana. Ai bi an takuna min nisa'in yu'rafna bikathrati alawlad, awe msichana huyo ni katika wanawake wanaojulikana kwa wingi wa watoto. Mtu aangalie ile familia yenye watoto wengi aoe pale, sababu mtoto anayetokana na familia hiyo naye pengine msichana atakuwa anazaa sana. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala tazawwaju alwadud alwalud, oeni mwanamke mwenye mapenzi mwenye kuzaa sana. Fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama, kwani mimi nitakithirisha kwa sababu yenu umma nyingine siku ya Kiyama. Mtume anasema atajigamba na kujikithirisha kwa kuwa na umma wengi kuliko umma nyingine zilizopita. Kwa Mtume ameelekeza jambo hili la kuzaa sana. Watu wanatakiwa waangalie zile familia zenye watoto wengi aoe pale, sio aangalie familia ambazo watoto sio wengi ndio akaoe pale. Kuna vijana sasa hivi wanalenga sehemu hizo kwamba mtu hazai sana, analenga wale wasichana wasiozaa sana, manake maisha magumu. Kuna baadhi ya vijana wanalenga hivyo, lakini sio sheria ya Uislamu. Sunna za Mtume sallam ni kutafuta yule msichana anayezaa sana ili uwe na watoto wengi. Jambo la riziki liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asiangalie yeye pato lake na maisha yake na kazi yake, lakini riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala tayari amempangia riziki kila mtu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kila mtu tayari ameshapangiwa riziki yake.
Kwa hiyo watu wasiogope kuzaa sana. Uislamu unahimiza jambo la kuzaa sana. Wa hukmu tazawuji yakhtalifu biikhtilafi hali shakhsi wa qudratihi aljismiyya walmaliya wasti'dadihi litahammuli mas'uliyatihi. Hukumu ya kuoa inakhtalifiana kwa hitilafu ya hali ya mtu na uwezo wake wa kimwili na uwezo wake wa kimali, wasti'dadihi litahammuli mas'uliyatihi, na kujiandaa kwake kwa kubeba masulia ya kule kuoa. Hukmu tazawuj yakhtalifu biikhtilafi hali shakhsi wa qudratihi aljismiyya walmaliya واستعداده لتحمل مسؤوليته. وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم الشباب على الزواج المبكر. Mtume صلى الله عليه وسلم amewahimiza vijana kuoa kwa mapema, wasichelewe. Liannahum ahwaju ilayhi min ghairihim, sababu vijana wanahitajia zaidi jambo la kuoa kuliko wengine. Kwa hiyo Mtume amewafundisha na kuwahimiza vijana waoe haraka haraka. Qala sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana mwenye kuweza katika nyinyi kuoa, gharama za kuoa, falyatazawwaj, na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunafunga zaidi macho, wa ahsanu lilfarj, na kunazuia zaidi tupu. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, asiyeweza kuoa, asiyeweza gharama za kuoa, fa alayhi bisawm, ajilazimishe saumu, afunge saumu za sunna. Fa innahu lahu wija, kwani saumu kwake inakata zile shahwa zake. Shahwa zikiwa nyingi kwa kijana zinavunjwa na kupunguzwa na saumu, kufunga saumu za sunna. Kufunga saumu za sunna kunapunguza zile shahwa. Kwa kama kijana hana uwezo wa kuoa, Mtume sallam anasema afunge saumu za sunna. Yakulu Sheikh Al-Fawzan walbaa, akifasiri kalima la hii hadithi, man istata'a minkumul baa, qala walbaa qila hiya aljimaa wa qila hiya mu'anun nikah, wala tanafia baina alqawlaini. Imesemwa maana ya baa ni ile nafsi ya jimaa, kile kitendo, na imesemwa maana ya baa ni gharama za kuoa, na hakuna kupingana baina ya kauli hizo mbili. Lianna taqdira man istata'a minkumul jimaa liqudratihi ala mu'anin nikah. Takdiri ya kalima hii ni kwamba mwenye kuweza katika nyinyi jimaa, kile kitendo, kwa kuwa na uwezo wa gharama za kuoa. Si kwamba mtu ana uwezo wa jimaa tu lakini gharama hana, hana hata mahari aoe, ataoa vipi huyo? Hana hata mahari, hata kitanda hana, ataoa vipi mtu huyo? Lakini aweze jimaa na awe na gharama za kuoa, awe na mahari, ajue kwamba kila siku yule binti wa watu anataka chakula, awe na gharama hizo. Sio nafsi ya jimaa peke yake kwamba unaweza jimaa uoe, sio hivyo, sio maana ya hadithi. Usije ukaoa alafu ukaenda kumweka na njaa binti wa watu ukasema si Mtume kasema tu man istataa minkum albaa falyatazawwaj. Kwa hiyo mimi nimeoa sina chochote. Hakuna cha sina chochote. Uoe na una gharama za kuoa, utamweka katika nyumba, utamlisha. Wa qawluhu aghaddu lilbasar, kuoa kunafunga zaidi macho, ay adfa'u li'aini almutazawwiji 'ani an-nadhari ila al-ajnabiyya, inazuia zaidi macho ya mwenye kuoa na kutizama mwanamke ambaye ni kando. Kuoa kunazuia macho ya mwenye kuoa kuangalia wanawake wale ambao ni ajnabia, si maharamu zake. Lakini kama mtu hajaoa, macho yake yanakuwa juu juu na kuangalia muharramati. Wengi katika vijana ambao hawajaoa macho yao yanakuwa yako wazi zaidi kuangalia wanawake muharramati, lakini anapooa ili kuoa kunamzuia kuangalia wanawake hao. Wa qawluhu ahsanu lilfarji, Kuoa kunazuia zaidi tupu, ay ashaddu man'an wa hifdhan lahu min alwuqu'i fil fahisha, kule kuoa kunamzuia zaidi na kumuhifadhi zaidi kuingia katika uchafu wa zinaa. Kule kuoa mtu kunamzuia na kuingia katika uchafu wa zinaa. Hizi ni baadhi za faida za kuoa alizozielezea Mtume sallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji. Hizi ni baadhi ya faida za kuoa. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, wa man lam yastati', na asiyeweza, ay la yaqdiru ala nikahi wa muanihi, asiyeweza ndoa na gharama za kuoa, fa alaihi bisawm, na ajilazimishe saum, afunge saumu za sunna. Ay yattakhidhu sauma ilajan badila, aifanye saumu ni matibabu mbadala ya ile shahawa zake. Yattakhidhu sauma ilajan badila, afanye hiyo saum kwamba ni matibabu mbadala, badala ya kwamba hawezi kuoa kwa sababu ya gharama. Sasa yeye badala ya zile shahawa zake basi afunge. Fa innahu lahu wija, ay yadfa'u shahwa wa yujannibuhu khataraha kama yaqta'uha alwija'u. Ile saum ni wija, yani inazuia shahwa, inazuia yale matamanio na kumwepusha na hatari zake. Kama yaqtauha alwija'u wa huwa alikhtisar, kama inavyokata ile shahwa alhija. Alwija ni ile kuvunjwa zile khaswataini, ndiyo wija. Kwa hiyo saum inazuia shahwa kama inavyozuia shahwa ile kuvunjwa zile khaswa za mwanamume. Lianna saima bitaqlili at-ta'ami wash-sharabi yahsulu lahu inkisaru shahwa, sababu mwenye kufunga kwa ile kupunguza chakula na vinywaji hupatikana hiyo kuvunja yale matamanio yake. Saumu katika faida yake ni kwamba inazuia na kuvunja shahwa alizonazo mtu. Wayahsulu lahu shu'urun khasun fi hali siyam, na humpatikania huyo hisia maalumu katika hali ya saumu. Hisia gani? Min khashyati llah, kumwogopa Allah, wa taqwahu, na kuwa na taqwa. Wakati mtu akiwa na saum humzukia shuurun khas, hisia maalumu katika hali ya siyam, ile jambo la khashia, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wachaji Mungu. Waqala ta'ala, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufunga ni bora kwenu mkiwa nyinyi mnajua. Kwa jambo la saum lina faida nyingi. Katika baadhi ya faida hizo ni kwamba saum yaksiru shahwa, huvunja ile shahwa ya matamanio alionayo mtu. Faamara sallallahu alaihi wasallam bimuqawamati shahwa wattiqai khatariha biamraini murattabaini. Mtume sallam ameamrisha kuzuia ile shahwa matamanio na kuogopa hatari zake kwa mambo mawili yenye kupangwa. Al-amru al-awwal az-zawaju inda al-maqdirati alayhi, jambo la kwanza linalozuia shahwa ni kuoa inda al-maqdirati alayhi, wakati wa kuwa na uwezo wa kuoa. Ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana mwenye kuweza katika jiji kuoa na aoe. Kwa hili ni jambo la kwanza la kuoa, ni jambo ambalo linavunja na kupunguza na kuzuia matamanio. Wasani, jambo la pili, asiyamu liman lam yaqdir ala zawaj, ni saumu kwa asiyeweza kuoa. Kama mtu hawezi kuoa basi afunge. Ndio Mtume akasema waman lam yastati fa alayhi bisawm. Mimma yadullu Ala annahu la yajuzu lilinsani an yatruka nafsahu fi madariji alkhatar. Hii inafahamisha kwamba mtu haifai kuiwacha nafsi yake katika njia za hatari. Haifai mtu kuiwacha nafsi yake fi madariji alkhatar, katika njia za hatari. Wa hadha kaqaulihi ta'ala wa ankihu alayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, oweni wale wajane katika nyinyi na wale waliowema katika waja wenu. Ila qaulihi ta'ala walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, wajilinde wale ambao hawawezi kuoa, wajilinde hatta yughniyahumullahu min fadli, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awatajirishe kwa fadhili zake. Kwa hiyo jambo la kuoa linahimizwa kama mtu ana uwezo wa kuoa. Kama kijana hana uwezo wa kuoa, Mtume sallam amefundisha afunge saumu za sunna kwa ajili ya kupunguza na kuvunja zile shahawa zake. Wallahu a'lam.